Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Mimi pekee namshukuru Mungu. Mtoto wangu tangu amezaliwa alikuwa asimami miguu.
Huyu amekuwa simami?
Alikuwa asimami baba.
Alikuwa simami.
Ndiyo. Ijumaa iliyopita tarehe 8 mwezi wa 9 nikaja hapa baba, ulisema wanaoumwa wote waje madhabahuni. Na mimi nilikuwa nimekaa pale nyuma nikasema hii ndio fursa yangu.
Hii ndio fursa.
Ndiyo baba. Nikaja na mtoto. Nikaja nikakwambia mtoto miguu haisimami. Ukamgusa mtoto hapa ukamgusa kwenye nani, kwenye hili paja la uso na miguu. Mtoto ilipofika Jumatano ya wiki hii, mtoto alisimama mwenyewe baba. Alisimama baba. Kwa kweli nikamshukuru Mungu. Nikasema Mungu wa madhabahu ya nguvu ya utimilivu umenitetea, maana kila tangu amezaliwa mtoto akisema mtoto akifika mwezi 3 mtoto huwa ananyoosha miguu mwenyewe anasimama. Wa kwangu alikuwa anakunja.
Wakoko alikuwa anakunja.
Kila Alikuwa tarehe huu mwezi wa 9 alikuwa amemaliza miezi 6, alikuwa simami.
Na amemaliza muda gani? Miezi 6. Asogei.
Alikuwa simami miguu hata kidogo.
Pige Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hebu sema yanawezekana.
Yanawezekana.
Mpe Yesu Kristo makofi. So unatuambiaje? Una mtazamo gani juu ya Kristo?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu maana tangu nimefika kwenye madhabahu hii 2018. Kwa kweli, Ndio baba, tarehe 23 nilikuja.
Unakumbuka?
Mwezi wa 10 2018.
Ndio.
Kwa kweli namuona Mungu kila siku. Kila itwapo leo mimi naona kila ninapokuja kanisani ninaona napata mabadiliko kila ya namna ya tofauti.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Asante sana. Na Yesu akubariki sana.